Hello, karibu kwenye video show yangu inayohusu biashara ya duka. Mimi naitwa Alimwmabola, mkurugenzi wa Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Ni matumaini yangu kuwa nitakuwa nimekusaidia kukupa ushauri kuhusu uanzishaji wa biashara ya duka. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Kuna wajasiriamali wengi ambao wanamiliki maduka hapa Tanzania. Baadhi yao wanafanya vizuri na wengine biashara zao haziko vizuri. Kwenye video yangu ya utangulizi kuhusu biashara ya duka, nilieleza kuwa ukitaka kufanikiwa katika biashara ya duka inabidi ufuate mambo muhimu 15. Video hii ya sasa hivi inaeleza jinsi ya kuchagua aina ya duka. Mafanikio ya biashara ya duka hutegemea sana jinsi unavyochagua aina ya duka unaotaka kuanzisha. Kuna aina mbalimbali za maduka ambazo unaweza kuanzisha kama ifuatavyo: duka la nguo, duka la viatu, duka la stationery, duka la dawa, duka la nafaka, duka la mboga, duka la vinywaji na kadhalika. Uchaguzi wa aina ya duka hutegemea sana mambo matatu ambayo ni muhimu. Namba 1, aina ya wateja. Namba 2, ukubwa wa mtaji. Na namba 3, eneo la kufanya biashara. Aina ya wateja. Aina ya wateja ambao unataka kuwahudumia ndio watakaowezesha kufanya uamuzi wa aina ya duka la kuanzisha. Kama ni wateja wa nguo, basi duka lako litakuwa la nguo. Kama unataka kuhudumia wateja wa stationery, basi duka lako litakuwa la vifaa vya stationery na kadhalika. Ukubwa wa mtaji. Uchaguzi wa aina ya duka hutegemea mtaji ulionao. Baadhi ya aina ya maduka huhitaji mitaji mikubwa kwa kuwa bidhaa zake ni ghali. Duka la nguo au viatu linahitaji mtaji mkubwa kwa kuwa gharama ya kununua mavazi huwa iko juu kidogo. Duka la dawa pia linahitaji mtaji mkubwa. Eneo la kufanya biashara. Uchaguzi wa aina ya duka hutegemea sehemu unayotaka kufanya biashara. Eneo lenye maofisi na majengo mengi ya biashara ni zuri kwa biashara kama vile za mavazi, stationery, simu na kadhalika. Sehemu zenye mikusanyiko ya watu wengi kama vile hospitali, shule, vituo vya basi huwa zinafaa kwa biashara ya duka la kama vile la dawa au la vinywaji, matunda, nafaka, mboga na kadhalika. Kwa hiyo inabidi utafakari mambo hayo matatu kabla hujafanya uamuzi wa aina ya duka unataka kuanzisha. Na kusihi niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii ili niweze kukufahamisha kwa undani jinsi ya kuanzisha biashara ya duka. Asante kwa kunisikiliza.